Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kitu kikubwa ambacho tulikuwa tukikingolea ndani ya hii inji, surtout kufatana na manomination ya watu wakubwa wakubwa hawa ambao wamekuwa nommés ndani ya hii gouvernement Sama Lukonde de, ni vitu vikubwa vikubwa. Kitu kikubwa, Mbusa Nyamwisi ni kiongozi mkuu yule aliyechangia mawazo wakati wa Kabila juu ya kurudisha inji yetu ya DRC kurudia moja. Na Bemba kwa hii wakati naye alikuwa vile mwongozi mwenye alikuwa naongoza nafasi mwa fulani juu ya kupigania vile nusu ya inji, na walichangia mawazo surtout bwana Mbusa Nyamwisi Antipas, yeye alikuwa mtu wa kwanza juu ya kukata pa juu ya kwenda Kinshasa juu ya kurudisha inji kukua moja, na wakati wanakuwa wenye kurudisha inji pamoja kwa ile wakati, na leo wamesumbiwa ama wamevikwa madaraka mapya ndani ya hii inji, itasaidia kufanya tena inji kupata nguvu mupya, et surtout que Mbusa Nyamwisi, Bemba Gombo Jean Pierre naye Vital Kamerhe ni watu ambao wanajuana sana ndani ya siasa ya hii inji, na wazia mawazo ambao watetea pamoja juu ya kuendelesha uongozi wa Tshisekedi mbele, itasaidia kupiganisha vita kuisha na juu maendeleo ya inji ikue, uchumi wa inji uinuke na yote yatendeka vizuri, kwani tunajua kama hawa wanaume watatu ni watu ambao wanajuana sana ndani ya siasa za este ya republique hata ouest ya republique, na tunajua kama yote ambao wataifanya itakuwa kwa mabadiliko ya inji na itasaidia hata wananchi wa hizi nafasi za region ya Beni hata na Ituri watu kuenda na wanaweza pata nusra ndani ya ukosefu ya usalama na maendeleo ya ukamilifu kurudia ndani ya inji.
Kama mie mkaaji wa Beni, unajua sisi kwetu huku Beni tunateseka sana. Mauaji inakuwa huku na huku, tunalamuka banaua, unalamuka huku fasi fulani balichinja. Njoo kama nabo hey gouvernement banatia, kama nao watatumika mzuri, watamaliza mauaji ya huku Beni, natashukuru sana kwa sababu sisi huku kwetu Beni tunateseka sana. Njoo giza alipublier jana natia wale watu, tutafelicite sana sana, nao wanamaliza hii mauaji na tutafurahi sana.
Sisi kama watu ya upinzani, wakati tunaona hii government ya Sama Lukonde ya pili inakuwa government yenye inakuya haiwezi kutuonesha kama kweli itakuya kutusaidia ku mambo mbili enye iko inakumba leo Republique Democratique du Congo. Kunakuwa mambo ya kwanza ni yenye inaelekea ukosefu wa usalama, na ya pili inakuwa yenye inaona kama mambo ya uchumi ya nchi inazorota na inaacha maisha inakuwa ni kugumu, na ndio maana tunaona kuyeni naelekea mambo ya ukosefu ya usalama na kuona wakati yenye kwanje inabaki na kuona watu wenye wanaleta kukuya kuwaza njo wanaweza simamia masekta hizo zenye zinaweza weza kusaidia kwa usalama. Tunaona leo ukosefu wa usalama tunasema na watu wote wanajua kama ni Rwanda na Uganda ndio inatutatiza, na wakati tunaona watu wenyewe wanakia simamia hizo masekta zenye zinaweza weza kutusaidia ili tuwaze kuwazia kama tunaweza weza kupata salama, inakuwa wale watu wenye walitumika na wale watu siku za kutosha, wanajuana. Sasa sisi tunakosa kama hawa watakuya kweli kukia kusaidia kwa weza kutusaidia tuweze kupata usalama, ama ni kuweza sasa kuwapatia nguvu ili hii ukosefu wa salama tunaona kama hizo nchi zenye tunasema kwa mambo ya kutukosesha amani inawezekana, inabaki wapate watu wao wenyewe wanaweza kuwa nenye tunasema qualité officielle mu cadre ya ma institution ya République pour que waweze kuendelea même na déstabilisation yabo mu cadre mu hilo ng'ambo ya ukosefu ya Ya uchumi yetu kuzorota, tunaenda ona mwenye wanapatia ile sekta ni mtu mwenye aliweza kukua ngambo karibu na rais wakati yenye republiki ilikuwa na mambo na pesa kidogo mukese yake, alikuwa anafika pale, tunaona alishimamia programu yenye walikuwa wanaita programu ya Sajur. Hizo pesa zote alizitumikisha ovyo ovyo, na mpaka hizo pesa ziliweza kufikia kusema nenda fungwa. Sasa leo ni mtu mwenye atakia uchumi na zorota, alifika, alikuwa anaongoza, alikuwa ile wakati pembeni ya rais na hatuna deni. Leo tunakuwa na deni ya mamiliare na mamiliare. Sasa ataweza kutusaidia kurelever défi? Sasa sisi tunaona haiko équipe yenye nakuya kwa kukia kutusaidia kurelever ile défi mbili zenye mimi nasema, ni équipe yenye inakuya kukia kutayarisha kampeni ya bwana Felix, kwani anaangalia kufika Beni, mimi nitafika Beni namna gani, nisha adia watu wa Beni kama mimi nitawaletea amani. Tunabakia na muda wa miezi 8, eske mwezi 8 nitaweze? Naomba nitafute mtu mmoja mwenye nitavichama mumugongo wake, na wakati nitavichama mgongo wa ule mtu ataweza kunisemea, na wakati atanisemea itaweza tena kukuwa na bahati ya kuweza kushimamia Kongo muda wa miaka 5 wengine yenyewe kuinakia mbele, na ni hivyo hivyo anafanya kwa mwingine juu aweze kufika Bukavu na mwingine ili aweze kufika Equateur. Donc tunaona kama haiko kukia saidia raia, ni kukia kumsaidia yeye aweze kuendelea kubakia kwenye uongozi miaka 5 yenye nakuya. Na ndio maana yetu yenye chetu na ngwani yetu tutaita population, ni kusema population ikuwe vigilante na kutoweza kusikiliza hawa watu wenye wataweza tena kukia kutuletea mtu mwenye ataweza kututia kati ya mateso tena miaka 5 yenye nakuya. Huku kwetu hakuweza kutuletea usalama kui miaka 4 yenye itakuwa miaka 5 yenye amefanya. Hatuone kabisa kama kuna dalili zenye anatuletea zenye zinaonekana kama kapati ingine miaka 5 anaweza weza kutusaidia. Ku miaka 5 ataweza kututia ndani ya deni ya madolari plus de 10 milliards de dollars enye hata Mobutu hakuweza kufanya. Mobutu kwa 32 aliweza kutuacha na 14 milliards, yeye anaenda tufikia mara moja mu miaka 4 akuwe na 10 milliards ya deni. Donc tunaona iko vitu mwenye hata tusumbu, bali mwachia inji haiko gisi iko hapa leo, inji la gabulikana, Sudan kwa kule mtu gani. Donc mainji zote za Afrika zitaweza kukia vamia Kongo, na ndio maana tunaona kama hawa watu hata wanakuya, population ibakie sereine na iweze kuambia wale watu hapana, huyu mtu munatuletea sisi hatuone mundani yake kabisa ile nguvu yenye anaweza weza kutusaidia kurelever hizo défis mbili zenye tuna faire face kwazo. Hiyo pesa kidogo yenye ilikuwa ingali ndani ya caisse ya Republique ilikuwa kwa kufanyisha uchaguzi, na kwa kufanyisha hiyo uchaguzi population ingeweza kutusaidia kuchagua mtu mwingine mwenye angekuya na confiance ya mpya ya population, ili population iweze kuona kuaspirer hata puisque iweze kufikia kwa alternance na alternative. Mais tunaona kama hizo pesa zenye zingesaidia zitakuwa sasa, kwani tunaona wengi kati ya wale wenyewe wanakuya ni watu wao washafanya miaka mingi hawiko mgouvernement, na tunaona machama zao hazina pesa. Sasa ile pesa kidogo wenyewe watapata olie isaidie population ku social, itakuwa sasa kusaidia hao watu waweze kutia maparti zabo sasa ziweze kuikala, na tutakuwa tungali tunaendelea tu kulia. Na kulikuwa kuko bahati ya kusema hiyo pesa kidogo wenyewe iko pale, au lieu iorganiser élection, itakuwa sasa kuorganiser maparti politique, na tutakuwa tunaendelea kulia kama hatuweze kuangalia vizuri. Na kwani anisha kuwa na équipe ya campagne yenyewe ilikuwa iko namuogopesha ni kuona ndaenda kuuchaguzi ndafika Beni namna gani. Bo, ameweza kutia mtoto wa Beni mwenye anaweza weza kumsaidia kufika Beni, atafika Bukavu, atafika Equateur, ile inaweza weza kuleta tena espoir ya kusema uchaguzi itakuwa sitakuwa ni kwetu sisi kama upinzani kuelezea raia ke tukuwe na makini, tuangalie, kwani tusipoangalia vizuri tunaweza teseka tena miaka 5. Na kama haweze yeye peke kufanyisha uchaguzi, hawa hawa watu wenyewe anajitilia hapa karibu, tunayua kila mtu nani alikuwa nani wakati ya zamani na nguvu wenyewe nani atakuwa iko nayo. Hawa watu wataweza kuvichama mu population kusema population inasema kuna hamu ya uchaguzi, wewe umeshindwa kuongoza nchi, tunafanya transition bila weye. Sasa sie tunatafutana kati yetu hapa, mwenye anaweza weza kusaidia population. Donc anaweza waza ameweza kujisaidia, huenda nanisha jitilia peke shindani mkiato.
Tunapokea hiyo jambo na furaha sana, kwani wakati unaangalia monture ile gouvernement ambayo inatoka, ukiona mafikiri kabambi kabambi sawasawa mzee Antipas Mbusa Nyamwisi na wengine, unakuta ni government ya waprofessionnel inaingia. Unajua, wakati wa mwisho wa kandanda Ili match iweze kuisha mbio, inaomba kukamata wale wa joueur professionnel, na ndani ya wale wa joueur professionnel kuna Antipas Mbusa Nyamwisi. Kuhusu hii ministeri ambayo wamepatia intégration régionale, ni kusema itaangalia mambo ambayo inaangalia mainchi yote natuzunguka hapa, na inawezekana hii mainchi mingi inaweza kuwa shida wakati wanamtia pale. Unajua ametumika sana na mdiplomasi, na inaonekana diplomasia inaweza ikatumika sana ili tuweze kumaliza hii matatizo. Experience yake ndani ya ile mambo, na unajua haiko tena ya kwanza, amekamata hata coopération régionale wa ile wakati walikuwa na Joseph Kabila Kabange, na matunda ilionekana, si pacification iliingia ngambo ya huku kwetu ndani ya Kongo nzima, na wakati anapata intégration ile tasaidia pia, na wakati wako na ule baba ule wa Equateur anakamata défense, wanajuana namna ya kutumika ili inji iweze kurudia pamoja. Unajua inji yetu natoka ndani ya shida, wengi wamependa hii inji iweze kukaguliwa, lakini wale wanaume hawakupendaka iweze kukaguliwa. Ndio unaona rais wa sasa Felix Tshisekedi amekumbuka, anasema wale wa professionnel naomba niwatie pembeni yangu tuweze kutumika pamoja, tuangalie vipi tutaweza maliza matatizo ya wakaaji na matatizo ya kwetu ambayo tunangoja iweze kuisha ni kutuletea usalama. Uamuzi wa Beni ni kusema inaomba tutie confiance na tupatie appui wale ndugu zetu. Bwana Antipas Mbusa Nyamwisi ameingia ndani ya government. Tusiwe wakati ya kucritiquer, kama tuna mawazo tuwaletee, waongeze kwa ile mawazo ambao wako naye na watie confiance kwao. Kwa nini? Kwani wanajua mambo inatuzunguka hapa, watasaidia government. Sasa sie tuwaletee soutien, tuwaletee mainformation, tujue tumepata mtu ambaye iko kwenye government ataweza kaambia rais tunaweza fanya hivi na itawezekana. Haikukuwa rahisi kuweza kugombana na iko nje na iko ndani ya institution. Ile ndio tunaweza kuambia wakaaji na wabakie kukuwa na espoir kusema ba bulldozer bameingia ndani ya gouvernement, tunajua Mungu atatenda, tutaweza pata amani tukitumika pamoja na wale ambao wameingia ndani ya government. Tusiwaze tu ni mtego, hapana, sio mambo ya mtego, ni mambo ya kukia kusaidia nchi. Sie bote tusaidie nchi pamoja.
Rais anazungukwa na watu wenye elimu sana, ndio maana waliona ni bora aweze kuweka Bwana Mbusa Nyamwisi hata Bemba na Vital Kamerhe. Tunajua yeye ana ujuzi nyingi sana kubwa kwenye uchumi, na tunawazia kama jamhuri ilikuwa na hitaji watu kama na hao wasikuwe wakiangalia hii jambo kwa nje, lakini ilikuwa bora sana kwa yeye kuwaweka ndani, na tunawazia kama wataendelea kutuoneshea yale ambao wako nayo ndani ya vichwa na wataitia kwenye pratique, na hiyo itaweza kutujalia matunda mema kwa hii government ambayo imewekwa. Tunaita wakaaji kuweza kuunga hii government ambayo imetoka mkono, tuweze kuwapania mambo gizi iko inaendeka huku katika eneo, na hata wao wawe pia na écoute ya population, na wasibakie tu Kinshasa ndani ya mabureau, wafae vile ma étude sur terrain, ma descente sur terrain, kusudi waweze kurécolter mawazo ya watu kusudi tuweze kuendelesha nchi yetu.